Taarifa mbalimbali. Aliyoko mbele yenu ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mwanza, lakini vile vile ni katika wazazi ambao watoto wao walikuwemo katika gari la shule ambalo lilifanyiwa tukio ya tarehe 5, ambao katika wale watoto wawili ndio walichukuliwa, lakini mtoto wake alipata ujasiri na kuruka. Atatueleza vizuri yeye kwa sababu yupo, jitambulisha majina yake kisha atatueleza kidogo. Karibu sana.
Jina langu ninaitwa Juliana Mushi, mimi ni katibu wa kamati ya usuluhishi wa migogoro Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Mwanza, na pia ni mmoja wa wazazi wa watoto ambao wanasoma Blessing Schools, na ni mtoto mmojawapo aliyenusurika katika tukio la kutekwa watoto wawili Margaret na Fortunata. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu watoto wetu wako salama. Mtoto wangu mimi alifanikiwa kuruka kwenye dirisha la nyuma na wakati ameona tukio hilo limetokea, na akamsaidia na watoto wengine wawili akawasaidia wakaruka na wakafanikiwa kwenda nje kuomba msaada, ndipo alipopata msaada wa watu wa Samaria Wema. Jambo la kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu watoto wamepatikana, watoto wakiwa salama, wakiwa hai, hawana madhara yoyote. Jambo la pili napenda kushukuru kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa. Tunampa pongezi sana kwa kulibeba hili jambo katika ujasiri wote na kwa kumaanisha, pamoja na jopo lake RCO, OCCID na viongozi wote wa jeshi la polisi waliungana kwa pamoja. Kiukweli wamefanya kazi kubwa sana ambayo sisi ambao tulikuwa karibu katika tukio hili tumeona utendaji wa kazi wa jeshi la polisi. Tunapenda kumshukuru IGP kwa kutuletea viongozi hawa katika mkoa wa Mwanza. Tunashukuru sana sana sana. Lakini pia tatu, nipende kuwapongeza viongozi wa dini, wametuombea, wameliombea hili jambo kwa uzito mkubwa. Tunawashukuru, Mungu awabariki sana. Pia tunapenda kushukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa shule ya Blessings, waliweza kuwa pamoja nasi wazazi toka siku ya kwanza tukio la utekaji lilipotokea, walitusaidia watoto wetu wakawa salama. Mungu awabariki sana, wamefanya jambo jema. Nipende kuwashauri wazazi kwamba Blessing ni shule njema, Blessing ni shule ambayo ina matokeo mazuri, Blessing ni salama. Kwa hiyo msisite kuleta watoto wenu Blessing. Mungu awabariki sana.
Na maswali mawili. Swali la kwanza, mtoto wako ana umri gani?
Mtoto wangu ana miaka 8, lakini namshukuru Mungu, sijui alitoa wapi ujasiri wa kuambia wenzake waruke madirishani, ndio aliweza kuwasaidia na wenzie wakaruka madirishani. Ana umri wa miaka 8 na anasoma darasa la 5.
Kwa niaba ya JMAT mkoa wa Mwanza, maanake Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, chini ya mwenyekiti wetu Sheikh Alhaji Musa Kalwanyi, nyie katika jambo hili mna maoni yenu ni yapi ya kuwashauri serikali kama matukio haya yalikuwa yameshakwisha kabisa, lakini yanakuja hivi moja moja, kipi kifanyike ili kuondosha kabisa ya matukio yasitokee?
Kwanza nipende kumshukuru mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, Sheikh Musa Kalwani. Alikuwa karibu sana na viongozi vya uongozi wa jeshi la polisi, bega kwa bega kuhakikisha hili jambo limekuwa salama, na mpaka sasa hivi tuko naye, hajaweza kutuacha. Sio kwamba kwa sababu yuko JMAT, ila kwa sababu pia ni mzazi. Na kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mwanza, nipende kusema kwamba jeshi la polisi kwanza limejiimarisha. Ni kwamba ni sisi wananchi tunatakiwa kuelewa kwamba na kuangalia viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye maeneo yetu na kuwa makini kuangalia kwamba wale watu ambao hatuwatambui kwenye mitaa yetu tuweze kuripoti na hata kwa uongozi wa serikali za mtaa hata kwa jeshi la polisi, maeneo yetu kuna watu ambao hatuwaelewi. Na pia tunaomba pia serikali zetu za mitaa ziweze kujua kwamba kwanza natamani wajue kwamba kuna idadi ya watu wangapi katika mtaa na katika kila nyumba kuna watu wangapi na wageni wangapi wameingia na kutoka. Hii itatusaidia sana kuangalia usalama wa mitaa yetu. Asante.
Swali la mwisho kabisa, kwenye sekta yako, wewe ni mtaalamu wa psychology, unahisi kwenye tukio hili watoto psychology yao itakuwa iko vizuri?
Asante. Kwa kweli kwa sasa hivi watoto hawako vizuri, hata wazazi pia hawako vizuri tokea siku ya kwanza tukio limetokea. Kwa hiyo watoto wanatakiwa kwanza kupumzika, pia wazazi wanatakiwa kuwa karibu na watoto.
Na pia tunatakiwa kuzungumza na watoto, lakini pia tunatakiwa kujua kwamba watoto wanahitaji ulinzi na usalama wa kwetu wazazi. Lakini pia wataalamu wa saikolojia ni muhimu kuzungumza na wazazi na watoto, kwa sababu kiukweli kabisa tumetikiswa kama wazazi. Kwa hiyo wazazi pia wanatakiwa kupewa huduma ya kisaikolojia. Yeah.
Shukrani sana. Tekwa mkoani mwetu ndio lilifanyikia hapa, na huyo mzazi aliyotoka kuongea mtoto wake aliruka katika dirisha hili. Kwa hiyo hili ndio gari ambalo tukio lilifanyikia katika mkoa wetu wa Mwanza. Ili gari ndio lilipatwa na tukio. Kwa hiyo sisi na Alburhan Online TV tupo kwa ajili ya kufuatilia mambo mbalimbali na kuwapa habari zilizo nzuri kabisa.